Tuzungumzie mchezo wa jana, Simba goli 2-2, dakika ya kwanza mpaka ya 90. Mzee wa Kilinge, weka ushabiki lakini weka
Uchambuzi kidogo.
uchambuzi kidogo kwamba mchezo ulioonaje? Kibu anatia goli, Kanouté anatia goli, dakika 90, wewe ulizungumziaje mzee mwenyewe?
Kwanza kwa mchezaji pale Simba ninayemuona mimi mwenye akili, yani mwanzo alikuwa na bange na watu tunamuimba Kibu.
Mwanzo nani?
Mwanzo alikuwa na bange. Sasa hapo si unasema nizungumzie mpira? Sababu yote haya nazungumzia mpira.
Zungumza.
Umesema maana sizungumziagi porojo. Sio mtu akaelewa kusema mbona Mzee Kilinge sasa hivi anazungumzia mpira. Yote mimi sizungumzii porojo.
Ule ndo ukweli.
Yaani maana yake umetaka nichambue tu mchezo. Alafu nitakuja katika sehemu husika.
Sika hiyo ndo muhimu.
Kitu ninachokiona Kibu, wana Simba inabidi wampe saluti. Sawa eh? Wampende kushinda ambao wanavyompenda mchezaji mwingine yoyote pale Simba.
Kibu maana alijitosa Kibu
Kibu. Umeelewe? Ukiacha mechi ya jana, Kibu mechi zote za kimataifa tegemezi lao ni yeye Kibu. Angalia kashikashi ya mbele. Mechi Dynamo ya kule Zambia, mechi ya hapa marudiano, mechi ya msimu uliopita, sawa, ya msimu uliopita ambao waliocheza Angola
Power Dynamo wewe. Simba alikuwa hajang'ara kama sasa hivi.
alikuwa jangala, lakini kashikashi. Mimi nazungumzia kashikashi kwa sababu kwenye mpira kashikashi, sawa, kung'ara ili nakuja ndio, lakini unazungumza kwanza kashikashi, unavosimbua mabeki, kuwachosha mabeki.
Wachosha.
Umeelewa vizuri?
Mbio lile
Yaani inabidi uwachoshe mabeki, usiwe nale nale. Sawa? Alivyopiga kule tukaja, sawa, mechi ya marudiano hapa na hawa wa Angola alivyoleta kashikashi, tunakuja mechi ya kule alikotoka nani kule, huyu mchezaji wao aliondoka Banda huyu, wapi nchi gani?
Banda Malawi.
Malawi. Tunakuja na mechi ya hapa, tunamfuatilia mimi mote humo, sawa. Tunakuja kacheza na Yanga mechi zote mbili, sawa, licha kufunga goli. Yani mimi sizingatii kufunga goli ile mechi na Yanga, sawa, ile kashikashi ninayozungumza. Tunaenda mechi za ligi zote zilizocheza za msimu uliopita mpaka huu, inabidi wamuheshimu. Ila Simba, mashabiki wa Simba wanachokosea wao, wanawaheshimu wachezaji wao wa kigeni, wanawadharau wazawa, tofauti na sisi ujue, tofauti na sisi Yanga. Hata kama tunaheshimu wageni sisi tunawapamba, lakini wazawa tunawapamba vile vile mashabiki, tofauti na mashabiki wenzetu wa Simba.
Kabisa. Sasa
Hawawapambi wachezaji wao wazawa, wanawaheshimu sana wachezaji wa kigeni. Kibu mechi zote, ukizungumzia Kibu mechi zote,
kwa tukizungumza kwenye usajili pale, manake wageni wote pale ukimtoa Chama, Kibu anaweza akawa nambari moja mchezaji bora.
yani mimi ukinitoa Chama, umeelewa? Tena hata Chama jana hajafanya kitu, sawa. Mimi Chama nataka nikwambie jambo moja. Chama mzuri, sio mbaya. Mimi sizungumzii Chama kuwa mbaya, ni mzuri. Playmaker mzuri, sawa. Namba 10 mzuri, kumweka namba 10, ukimweka 11, ukimweka namba 10 ndo anaperform vizuri, ukimweka 11 anachechemea kidogo, si sana. Sawa. Chama uzuri wake atoke katikati.
Kati ya.
Sawa, mzuri, lakini Chama anacheza mpira open space.
Alafu wa slow sana.
Sawa? Slow. Kwanza anacheza open space. Yani pawele na gap ndo Chama sasa. Anakuja pale. Wewe yani anakuja yule Chama ndo utampenda. Yani anapenda niachie. Yani usiniguse, niachie, usiniguse.
Anafuta kabisa hivi.
Umeelewa? Yani hataki kubuguziwa.
Hata kikashikashi.
Sasa
Kibu anaingiza mwili mzima.
ukienda kwa upande wa Kibu, mechi ambazo ukicheza na Waarabu inatakiwa power, nguvu, maarifa.
Piga. Toa.
Yani kwanza kujitoa jezi mpaka ikamuliwe ile inatoka maji kwenye ndoo kibao, ndoo Kibu. Umeelewa vizuri?
Toka rangi nyekundu ya Simba.
Yani ndo Kibu sasa. Sawa? Ukija pale ukicheza, ndo maana Chama mechi zote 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 zote. Mwana Simba humu atasema. Mwana Simba wote atasema. Aniambie mechi yoyote anayejua Chama, mechi ngumu Chama akaperform.
Aka. Ile ya Power Dynamo pale.
Ipi?
Ile aliyofunga kule kafunga tu. Unajua usiangalie neno kufunga tu.
Kufunga, okay.
Mimi sipo kwenye neno kufunga. Kufunga goli linakuja kwa mazingira yoyote ujue.
Watu wanaweza kukaa vibaya, hata mzee wa Kilinga katia
Sijui naelewa vizuri. Unataka wewe unataka kuniambiaje kwamba goli aliyofunga jana huyu ukiacha Kibu Kanuti ndio unataka kuniambiaje kwamba kufunga kwake ndio kaperform sana?
Kibu D. Nani Kanuti. Au kama ndo
Ndio mchezaji bora sana. Umeelewa vizuri eh? Goli linakuja tu. Chama hata alipofunga kule
yule sanajitoa muhanga Kanuti anapiga tu.
Yani ile inapiga, yani ile kama ndondo kapu, ngoja nitumbukize kichwa, ndo hivyo hivyo ilivyoenda. Sasa unapokuja katika upande ambao kufunga kule Dynamo alipofunga yule magoli mawili, mimi nimesema simvunjii heshima kusema mchezaji mbovu Chama. Umeelewa? Ile unapokuja neno kufunga kule kafunga. Sawa, lakini sio kufunga kwake kwamba ndo mpambanaji. Yaani mimi nakuzungumza roho ya Simba upambanaji.
Kibu Dennis.
Unajua Saido mzee, lakini anapambana kuliko Chama.
Anapambana kweli.
Hawa anasema jana nimewasikia anasema Saido ana sababu gani za kumaliza? Saido wangenitoa Saido ndo Simba yenyewe singeeleweka kabisa, wangebakisha Chama. Sijui unaelewa vizuri? Yaani maana yake tafasiri yake Kibu ukinitoa wao wanampenda Chama sana, wanampenda sana Chama. Ukinitoa Chama kipenzi chao cha Simba, maana sio kipenzi changu mimi, kipenzi chao cha Simba.
Chao.
Sawa, mimi pale nampa Kibu Kibida.
Kibu Dennis.
Mkandaji.
Kibu Dennis kanda.
Umeelewa vizuri? Sikatukanda sisi. Umeelewa vizuri? Katukanda ile mechi.
Ile mechi ya kanda.
Ile goli akaseleleka kama Drogba. Sawa? Mimi yule nampa pale ndo mpambanaji wa Simba.
Mzee wa Kilinge ujue leo umesema ukweli kabisa na 100%.
Umeelewa vizuri? Unaambia vipi? Nisikilize vizuri. Football unabidi sio kila muda uongelee kitu unachokiongea wewe ndio kipo sahihi.
Nausikiza vizuri. Yes.
Yaani kuongelea mapenzi tu unayojua wewe. Umeelewa? Mimi umeniuliza na maana nikasema mimi ninachokiongea naongea mpira.
Mpira, okay.
Umeelewa vizuri? Mimi naongea mpira na Mtanzania kumwambia ukweli ndio nayemuumaga siku zote. Mimi ukiniambia pale Simba anafaa kucheza Yanga nani?
Kibu Dennis.
Sijui unaelewa vizuri. Mimi nakwambia Kibu Dennis. Ukiniambia mwingine nani? Mimi nakwambia Fili.
Phil, Moses Phiri. Jana hajacheza kabisa.
Sasa hiyo si ukutu, mimi ndio maana kwambia yule sio kocha, yule mshangiliaji. Na mimi ndio nimekwambia yule mwezi 12 yule hata kuwepo, nimewaahidi hawa. Mimi nitajutisha ndoo ya mavi. Umeelewa vizuri? Mpaka Simba zinaenda kuoga pale kama atakuwepo huyu kocha.
Mwezi wa 12.
Umeelewa vizuri? Mwezi 12 huyu hatakuwepo.
Ngoja niingie kwenye ratiba kabisa.
Weka ratiba. Mimi nakwambia mwezi 12 huyu hatakuwepo. Weka ratiba. Mimi nimekwambia vipi, ukitaka mchezaji mimi kama mimi nataka mchezaji wa kucheza Yanga. Speed anayo Kibu Dennis.
Kibu Dennis.
Nguvu anayo Kibu Dennis. Kuchoka hachoki Kibu Dennis. Kusafa anasafa Kibu Dennis. Kukubali utumwa ule anakubali Kibu Dennis. Umeelewa? Bato tu bato Kibu Dennis anaweza. Sijui unaelewa vizuri?
Nakuelewa vizuri.
Inakuja inapokuja Yanga wanavyoanza kucheza mwanzo mpaka mwisho hakuna anayefanyaje, anayepumzika. Mfumo wa Gamondi, mwendo wa punda.
Mwendo wa punda
Umeelewa vizuri? Nchaka nchaka chinja aliselema Adija hiyo.
Adija.
Umeelewa vizuri eh? Maana yake tunavyokuja Kibu Dennis, mimi kwangu atapata namba Yanga Afrika.
Namba.
Hata asipoanza atatokea benchi. Hata asipotokea benchi ataanza mechi, atapishana na mtu mwingine, kwa sababu mfumo wa Gamondi mimi naamini Kibu ataendana nao kwa spidi, kwa nguvu, kwa pulling, kwa kukaba. Umeelewa vizuri? Ukija kwa Moses Phiri vile vile, spidi anayo, nguvu anayo, mbishi anapofika ndani ya 18 alembi, anapiga miguu yote.
Harembia.
Sawa?
Kwa sasa ngoja sasa ile kumtoa Onana, kumtoa Kibu kumweka Onana walibugi sana.
Mimi nakwambia vipi? Sasa kuntoa Basha kumuingiza Nzee wa Pinde. Umeelewa vizuri? Mimi nakwambia kabisa yani.
Yaani kumtoa Kibu
Kumtoa Basha kumuingiza mtu wa upinde. Mimi nilisema humu ndani humu katika media yenu hii, mimi nilishosemaga hii. Kumleta Onana, angalia katoka mchi gani, ligi gani, timu gani, kafanya nini. Alafu unapomleta Simba tunataka nini? Umeelewa vizuri?
Sawa sawa.
Unapomtoa nani huyu Banda kumleta huyu Onana, je, unamtaka huyu anakuja kukuongezea nini? Huyu Banda ana tatizo gani? Na huyu Onana atakuja kuongeza nini? Sawa, ligi anayotoka Onana ligi gani? Sawa, tutaenda wengine watacomment watasema ligi sio tatizo. Umeelewa vizuri?
Sawa.
Lakini ligi nayo inampeleka mtu vile sehemu nyingine.
Kwa sababu ligi kama iko chini maana yake na watu
Umeelewa? Na mchezaji lazima wawe chini. Sijui unaelewa vizuri?
yaani wanakuambia hata kwenye hata
Al Ahly hawezi kwenda kumsajili mchezaji Rwanda.
Hata wenda wazimu kuna mwenda wazimu bora.
Sijui unaelewa vizuri. Kuna mwendawazimu bora, kuna mlevi bora. Sawa? Yaani wote walevi mnaweza mkapatikana, lakini kuna mlevi bora.
Bora.
Al Ahly hawezi kwenda Rwanda kumchukua mchezaji. Sijui unaelewa vizuri. Bingwa wa Rwanda,
Rwanda.
mshindi wa pili wa Misri, kafungwa bingwa wa Rwanda goli 6 mechi moja. Sawa. Haya, jiulize timu aliyotoka Onana sio hilo ndio bingwa ujue.
Sio mchezo.
Timu aliyotoka Onana sio ndio mabingwa. Katoka timu ya chini. Jiulize hiyo timu ya chini ilikuwepo vipi? Angekutana nao Piramidi, ingekuwepo vipi?
Ndio nakwambia Onana anapaka rangi sana.
Sawa.
Yaani anataka oneshe, anapinda, anacheza.
Yaani wao Simba wanashindwa kuelewa tu, mashabiki sio anapaka rangi. Ule ndio uchezaji wake alikuwa anacheza kule. Kuna kupaka rangi. Kwani Messi hapaki rangi?
Meki anapaka rangi lakini
Huyo Neymar alikuwa hapaki rangi. Mbona alikuwa mchezaji bora duniani? Kuna mchezaji ambao kama Gaucho. Gaucho anawafunga sim, anafunga nani hapa Gaucho anawafunga nani Chelsea goli.
Mzee wa
Anakata, yani kakata kiuno, kafanya hivi chwa chwa, kakatika kiuno, yani kakatika kiuno, kakatika kiuno, hapo akaubetu. Yani hajapiga, kauchetua tu. Peter Cheka na uona ule Kijunteli, yani wamechezeshwa kiuno, wamechezeshwa kiuno, wakabutwa, kafunga.
goli.
Sasa ukienda katika upakaji rangi, tatizo sio upakaji rangi. Umeelewa? Tatizo sio upakaji rangi. Unaweza ukapaka rangi mpira ukawa mchezaji mzuri. Sawa? Ile si control tu. Je, unapambana vipi?
Unapambana vipi?
Unacheza mpira aina gani? Ndio mpira wako kupaka rangi, lakini una maamuzi gani unapopata mpira? Yani unashambulia katika design gani? Wenzako unapambana nao vipi na mechi tunatafuta nini? Sio unaelewa vizuri. Maana yake inakuja ligi aliyotoka kule ni ligi dhaifu, ila walimpamba Simba.